Tunazungumzia kazi za shetani, namba moja ni dhambi. Yesu amekuja kuvunja dhambi. Kama kuna mtu ana mkataba na dhambi, amefungamana na dhambi, kuna dhambi fulani imekushikilia, unapambana uache, hauwezi, na ni kweli hautaweza kuiacha kwa sababu wewe hauna hiyo nguvu. Mwenye nguvu ya kuvunja kazi za shetani ni Yesu. Unachotakiwa ni kumpa Yesu maisha yako, unachotakiwa ni kumgeukia Yesu, unachotakiwa ni kukimbilia kwa Yesu. Kama ndani yako kuna nguvu ya mauti, kama ndani yako kuna nguvu ya dhambi, Yesu ataivunja vunja, Yesu ataikatakata, Yesu ataiharibu. Kwa hiyo atazalisha kitu kingine badala ya tunda la mauti. Yesu atazalisha uzima. Uzima utaanza kuchipuka, uzima utaanza kububujika. Na kama ulikuwa umejiinamia kwa sababu ya dhambi, unajua dhambi na kukandamiza wengine, dhambi inawapa aibu, hauwezi kutembea kifua mbele kwa sababu wewe ni mlevi, hauwezi kutembea kifua mbele kwa sababu wewe ni mzinzi. Unapopita unaitwa kahaba, unapopita unaitwa kibaka, unapopita unaitwa muhuni. Kwa hiyo mahala pengine unapita kwa kujificha, lakini ukimpa Yesu maisha yako anakubadilisha, unakuwa kiumbe tena. Shetani hawezi kukusumbua tena. Sasa unakuwa na mamlaka. Kama ulikuwa unaogopa hata paka akilia usiku, usiku paka akilia, unasema usinisumbue, nina usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Usalama upo kwa Yesu. Usalama upo kwa Yesu. Nikwambie mpendwa, usalama upo kwa Yesu. Shetani hana mpango mzuri na maisha yako. Shetani ni mwingi wa hila. Anaweza akakutengenezea vitu vizuri vya kutamanika, akawa anakuwekea mbele yako, na wewe ukafurahi ukafikiri umepata. Utakapokuja kujua umepatikana, utakuwa umechelewa. Mpango wa shetani ni mbaya siku zote. Hana mema. Shetani hana mema. Hana mema. Shetani asikudanganye kwamba atakupa mafanikio. Hayo yatakuwa mafanikio bandia, na siku moja atakutokea puani. Mwenye mafanikio ya kweli ni Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukiwa na Yesu hata kama pesa huna mfukoni unatabasamu usoni, kwa sababu ndani ya moyo kuna amani. Shalom, shalom. Ndani ya moyo kuna amani. Hata kama upo katikati ya njaa kali, watu wataona tabasamu usoni, watu wataona uso unameremeta, kwa sababu unaye Yesu. Lakini ukiwa na shetani na hela una, sura inakunjana mara mbili. Na mwingine anasema mimi sina shetani. Yaani Yesu hana na shetani hana. We muongo, una shetani. Kwa sababu lazima uwe na mmoja kati ya hawa wawili. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nimeona Yesu akiwasaidia watu wengi ambao adui amejaribu kuwaharibu. Na siku ya leo Yesu atakusaidia na wewe. Hebu ngoja nikupe shuhuda mbili tatu. Kuna siku moja nimeenda kuhubiri kule Uchira. Uchira ni maeneo fulani kule Moshi. Nilikuwa na semina ya ndani kwenye kanisa. Siku moja wakati nahubiri, katikati ya semina, nikaona watu wanaingia na mama mmoja, kwa kumwangalia ni kichaa. Hebu sema, kwa kumwangalia ni kichaa. Yaani ni mtu aliyerukwa na akili, ni mtu mwenye ugonjwa wa akili. Lakini haikuwa kichaa tu, mikononi mwake humo na miguuni mwake alikuwa na vidonda. Vidonda.
Vya zamani na vimetoneshwa vibichi. Lakini mbaya zaidi, kwenye vidonda humo humo wamefunga kamba. Wamefunga kamba mikono, wamefunga kamba na miguu. Wakamleta kanisani, wakatandika jamvi kama hapa mbele, wakamweka hapo. Naona ndio walikuwa wamemkamata siku hiyo, wamemtoa sijui wapi, hata hawajamsafisha. Wakamweka hapo. Wakati nahubiri nikimwangalia moyo kaanza kuuma. Yaani nikahisi kama mimi sasa nina vidonda alafu nimefungwa na kamba. Kwa hiyo vidonda vinanitonesha. Nikawa nashindwa kuendelea kuhubiri. Nikauliza, nani kamleta huyu hapa? Akasimama baba na mama. Wakasema ni sisi. Nikauliza, kwa nini mmemfunga? Wakasema, mtumishi huyu amerukwa na akili, lakini ana nguvu sana hapa, ana uwezo wa kukata hizo kamba, na hivyo vidonda unavyoviona ni kwa sababu ya kukata kamba. Sasa leo tumetuma vijana wakamkamate kule milimani, wamempata, ndio wamemfunga hizo kamba, wamemleta. Tukimfungua atakimbia mtumishi. Nikauliza, kwa nini mmemleta kanisani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mmemleta kanisani? Wakasema tunahitaji maombi. Nikaambia naomba mumfungue kamba. Baba akasema atakimbia mtumishi. Nikauliza, mmemleta kwenye maombi, nani atamuombea? Wakasema ni wewe. Nikaambia mimi ninayemuombea nimesema mfungueni kamba. Bwana Yesu apewe sifa. Wakatafuta kisu hapo jirani, wakapata, wakakata kamba za mikono, wakakata kamba za miguu. Na mimi nikajisikia, wakati najisikia, naona na yule dada kanyosha miguu yake vizuri, kavuta kanga yake ilikuwa imekaa vibaya, kajifunika. Mama akaanza kulia. Mama wa mtoto akaanza kulia. Nikamuuliza, mama unalia nini? Akasema amepona tayari, amepona, amepona. Na mtoto akainuka analia. Alivyomwona mamake akamkimbilia, akamkumbatia, kanisa zima likawa na kilio. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua muujiza mwingine na mahubiri yanaishia hapo hapo. Nikasema samani, sitaendelea. Hebu dada njoo tuambie nini kimetokea. Anaangalia, anasema niko wapi? Wanamwambia upo kanisani. Nini kimetokea? Mama akasema ngoja nieleze mimi. Nikamwambia samani mama, ngoja aeleze huyu huyu. Akasema mtumishi, ninachokumbuka nilikuwa kwenye harusi wakati mume wangu ananifunga hii, ananivalisha hivi pete. Nilikuwa nafunga ndoa. Wakati mume wangu ananivalisha hivi pete, nilipiga mkono wake nikakimbia mbio, na tangu hapo sina habari ya jambo lolote, sielewi kitu mtumishi. Mama akasema mimi naweza kusimulia. Bwana Yesu atusaidie. Mama anasema imepita miaka 8 tangu awe anafunga ndoa, na siku ile anafunga ndoa ndiyo siku hiyo aliyochanganyikiwa. Wakati mumewe anamvisha ile pete, akarukwa na akili na shera lake, akafanya vurugu kanisani, akakimbia. Kwa hiyo kwa miaka 8 amekuwa mwenda wazimu. Tumepeleka kwa waganga, wanasema tu amerogwa, sijui huyo mwanaume alikuwa na mchumba, sijui mchumba yule alikasirika, kwa nini mwanaume kamwacha akachukua mwanamke mwingine. Kwa hiyo akaenda akaroga kule, akasema tukose wote, hiyo ndoa itafungwa, akamroga na akakosa dawa mpaka Yesu